Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Stori kubwa ambayo imeendelea kuwa trending kwa sasa katika mitandao ni tukio la Jacqueline Wolper kuweza kuvishwa pete na mchumba wake ambaye pia ni baba wa mtoto wake Bwana Rich Mitindo. Sasa mambo mengi sana yametokea katika mitandao, stories zimepigwa nyingi sana, lakini Rich Mitindo kuna ujumbe fulani ambao amemwandikia Jacqueline, ujumbe mzito sana, lakini pia Jacqueline kuna ujumbe ambao ameandika kwenda kwa Rich Mitindo akimshukuru kuweza kumchagua kuwa mama wa watoto wake wajao na kuwa mke wake wa maisha, kwa sababu mtu kukuzalisha tu mtoto mmoja anaweza akakudump, sio kigezo kwamba anaweza kukuvisha pete. Ni ule upendo ambao upo kati yenu, ndio maana ameamua kumvisha pete. Nataka nikusomee hizi jumbe ambazo wameziandika, then tuendelee kupiga story mbili tatu kutokana na yale ambayo yameendelea kutrend katika mitandao. Rich Mitindo kupitia Instagram page yake alishare picha 4 tofauti ambazo zilipigwa katika tukio la uvishaji wa pete na kuandika, upendo ni neno tu mpaka mtu aje kuupa maana. Upendo wako unatoa picha nzuri ya maana ya mapenzi. Ndio maana nikachukua uamuzi huu, nimekuchagua na nitakuchagua kila siku za maisha yangu. Nakupenda Jacqueline. Kwamba upendo ni neno tu la kawaida. Mtu anasema nakupenda nakupenda, lakini haileti maana kama yule mtu ambaye anakupenda atamaanisha moja kwa moja. Kwa hiyo upendo ambao Jackie amekuwa akimuonyeshea Rich Mitindo ni mkubwa sana. Ndio maana Rich ameamua kumchagua Jackie kuwa mke wake kama hivyo ambavyo amemvisha pete na amesema atamchagua kila siku za maisha yake, na mwishoni akamwambia nakupenda sana Wolper Stylish. Na Rich Mitindo ameweka wazi mwezi ambao watafunga ndoa, amesema itakuwa ni mwakani mwezi wa 6 inshallah, kwa uwezo Allah kama tutafika basi tutakwenda kushuhudia harusi ya Jacqueline Wolper, itakuwa ni mwaka 2022 mwezi wa 6 kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Rich alikiandika. Lakini kwa upande wa Jackie pia kuna ujumbe fulani mzito ambao alimwandikia huyo mchumba wake wa sasa ambaye pia ni mzazi mwenzake Bwana Rich Mitindo. Aliposti picha yake na kuandika, nina mengi ya kuandika ila mengi ni ya kukwambia zaidi kuliko kuandika, ila neno langu kuu kwako wewe baba wa mtoto wangu, tabasamu lako nitalidumisha hadi mwisho wa maisha yako, utalia msiba tu ila utolia mama pika kuumiza. Upendo ni kupendao, bado leo umeonyesha kwa vitendo. Asante sana Baba P, niseme tu umeniweza. Rich Mitindo, nakupenda sana baba wa mtoto wangu, rafiki yangu, msiri wangu, mchumba wangu, handsome wangu, pacha wa mwanangu, nakupenda sana, nakosa cha kuandika. Asanteni gang yote mlioshirikiana Baba P kwa surprise hii. Dada zangu, wadogo zangu, my partners, ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kinachonishangaza hadi sasa ni hivi vifua mmevitoa wapi? Aunty Ezekiel, Bonita Saluni na wengine. Sijaamini, mjue tu hivyo. Yaani alikuwa anashangaa rafiki zake kwa sababu Rich Mitindo aliwaalika kina Aunty Ezekiel, sijui kina Bonita, kina nani, lakini hawakumwambia kama anaenda kuvishwa pete, jambo ambalo hata yeye mwenyewe alishangaa kwamba jamani, yani mpaka anafika, kwa sababu amesimulia, anasema baba pia alimwambia kwamba anaenda kupewa ubalozi. Kwa akamwambia jipodoe, tunaenda kupewa ubalozi, kafanye makeup. Akasema sasa ubalozi tu, mimi naenda kufanya makeup ya nini? Twende tu. Akamwambia hapana, naenda kafanye makeup. Akamtafutia mpaka mtu wa kufanya makeup. Yani Jackie akawa anaona, yani mimi sielewi, kumbe bwana anaenda kuvishwa pete. Hajui kabisa kwa mujibu wake, kwa sababu katika mitandao yaliibuka mambo, Jackie ndo amenunua pete, kampa huyu mwanaume akamvishe, ni kibenteni chake, sijui nini, story kama hizo. Story zimekuwa nyingi sana za namna hiyo, na hata kuna mtu mmoja alisema unamuona hapo Shilole, unamuona Aunty Ezekiel, then unaona Jacqueline Wolper kavishwa pete. Ukiwaangalia hawa wote wanaume ambao wapo nao katika mahusiano ni wanaume ambao wamewazidi kipato, lakini pia ni wanaume ambao wamewazidi umri, wanamaanisha vibenteni. Kwa hiyo hii gang ambao Wolper anaisema ni gang ya vibenteni, watu ambao wanalea, wanasema walezi wa wana. Kwa hiyo hizo stories zilikuwa katika mitandao kwamba hadi pete kajipima sijui nini, lakini ukifuatilia hawa ni watu ambao mpaka sasa hivi wana mtoto, wameishi pamoja. Rich anafahamu kidole cha Jackie, yaweza kuwa kuna pete Jackie amekuwa akiivaa, aliichukua akaipeleka kwa Sonara wakaipima hiyo. Kwa hiyo zile stories za watu kuamini kwamba ni maigizo inabidi zifike tamati. Ni rasmi, hawa ni mtu na mchumba wake, kwa sababu hata kwenye kuzaa zilianza story akawa maneno, hatimaye tukaona mtoto kweli kweli. Kwa hiyo kuwaombea heri tu ili waweze kufanikisha ndoa yao.
Stori zimekuwa nyingi sana katika mitandao, kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Wolper amezungumza akasema anamshukuru mzazi mwenzie kwa jambo hili kubwa ambalo anakwenda kulifanya katika maisha yake, na hicho ndicho ambacho aliandika. Anasema ya kuandika ni mengi, lakini mengine ni bora amwambie ile live, kwa sababu ni watu ambao wanaishi pamoja. Na anasema hatakuja kulia Rich Mitindo, labda atalia kama ana msiba tu, lakini kuja kulia eti Mama P kamuumiza haitokuja kutokea. Atamlindia penzi lake, atamthamini, atamjali. Ukimtazama Wolper unaona kuna kitu kikubwa sana ambacho kimebadilika kwa sasa hivi. Huyu Wolper si yule Wolper ambaye alikuwepo huko nyuma, unajua eh? Yaani kama vile amekuwa bwana. Unajua mtu akishazaa pia anakuwa pia kiakili, anakuwa mwili, anakuwa kila kitu. Kwa hiyo ukimtazama Wolper unaona kabisa yani kuna ukuaji fulani hivi kwenye akili yake umetofautika, kwa sababu ukizingatia huko nyuma alikuwa ni mtu wa kurukaruka, mtu wa mambo mengi, lakini sasa hivi ametulia kabisa, ametuliza akili yake na anazungumza kabisa. Unaona Wolper kazungumza, Wolper kaandika. Kwa hiyo watu mbalimbali wamejitokeza kumpongeza na wengi wamekuwa wakimwombea heri, na watu wanasema basi muache maigizo, kwa sababu Bongo Movie mmekuwa ni watu wa maigizo. Na wewe pete umeshavishwa nyingi, lakini mwisho wa siku huwa hazizai matunda. Basi hii ikawe ya heri, kajalie uweze kufanikisha jambo lako, lakini sio tena oh, leo umevishwa pete, baada ya miezi miwili, miezi mitatu, penzi chali, huyu analea mtoto, huyu anaendelea na maisha yake, mkafikia hatua ya kuwa mume na mke. Hicho ndicho ambacho watu mbalimbali walikuwa wakimkomentia. Kwa upande wako una lipi la kusema katika hichi alichokiandika Wolper pamoja na Rich Mitindo? Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.